Mpira upesi upesi, Jibril Sila, mpira wa kurushwa ule, imenyunyizwa ndani kule, chuma. Kipre Emmanuel Junior anawaambia Mashujaa, unajikuta mtemi kwenye eneo lako kwa sababu tu hujakutana na watemi. Wanaionja ice cream, nyam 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 nyam, wanakula ice cream tamu ya maziwa. Bao moja tamu kweli kweli. Angalia Jibril Sila hapa alifanyiwa madhambi, mwamuzi akaipeta ile. Wakaanza upesi upesi, wakashindwa control alipokuwa ni kwenye eneo la kuotea, lakini wakati huu mpira wa kutupwa alikuwa kwenye eneo sahihi, akanyunyiza ndani ile, akaizima kama ambavyo imekuja. Wacha kujifanya mtemi bwana we.
Yannick Bangala piga pasi moja Hasanati ndani, Alassane Diao anapambana, Faisal Diao kule, haya
Alassane kwenye neti ule mpira, chuma ya tatu. Alassane Diao anaandika bao la tatu. Angalia namna ambavyo wanamshangilia. Huyu ni Riski Teka, aliingiza kichwa eneo ambalo huwezi kuamini kama anaweza kuweka kichwa. Weka kichwa ni weke shoka, limeweka shoka akaweka kichwa, ngoma ikazama moja kwa moja kwenye kamba. Ni kama ajizi hivi, nyumba ya njaa. Angalia Faisal Salum Abdallah Feitoto alichofanya, aliidokoa donyo ile. Angalia Alassane Diao anakwenda kucheza na kichwa ule mpira moja kwa moja kwenye kamba, huwezi kuamini.
Azam Football Club wanaandika bao la tatu kupitia Alassane Diao. Kipre Emmanuel Junior anakwenda nje, Kipre Junior anakwenda nje. Idi Selemani Alinado anakwenda kumalizia nguo iliyosalia, lakini vile vile Faila Sufi pisha mabao mawili. Faisal Salum Abdallah Feitoto naye anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Abdul Khamisi Suleiman Sopu. Alicheza na alama za nyakati za mlinda mlango na mlinda mlango naye akacheza na alama za nyakati za mpigaji, ile ikawa ngoma GG. Imewekwa ndani kule sasa. Israel Sospeter Bajana cheza vizuri sana, bado anapambana tena Alassane Diao, mwamba kwelikweli, ni kama vile awafu mwenye nguvu, inagongwa ndani kule sasa. Israel Sospeter Bajana, dakika 74 za mchezo, Azam wanatanua uongozi mabao 3 kwa mtungi. Wanyama cheza nyumbani kwa sasa.